Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo tunaenda kuendelea na somo letu la ahadi za Mungu, na ikiwa ni sehemu ya tano. Hii ni sehemu ya tano ya somo la ahadi za Mungu. Somo hili la ahadi za Mungu limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na linasoma kwa nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Unaweza ukawasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Ahadi za Mungu, na hii ni sehemu ya tano. Unaweza ukafuatilia sehemu za nyuma kama hujazisikia, kuanzia sehemu ya 4, ya tatu, ya pili na ya kwanza ya somo hili la ahadi za Mungu. Katika sehemu iliyopita tuliona kuwa Torati haikuwa mpango wa Mungu na Kristo alikuja kuifikisha ukomo wake. Warumi sura ya 10 mstari wa 4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa hiyo tuliona kuwa hakuna mtu ahesabiwa haki kwa sheria, mtu anahesabiwa haki kwa imani pekee. Hivyo tuendelee. Torati ndio Agano la Kale. Agano la Kale halina maana ya vitabu, bali Agano la Kale ni uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu, ambao ni mpango wa mwanadamu wa kumfuata Mungu kwa juhudi zake mwenyewe. Tunaweza tukasema Agano la Kale ni mpango wa mwanadamu wa kumtafuta Mungu kwa jitihada zake mwenyewe. Waebrania sura 8 mstari wa 9. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Agano la Kale linaanza na wana wa Israeli kutoka Misri. Agano la Kale ni Torati ya Musa kutoka mlima Sinai. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo sio Agano la Kale, bali ni ahadi za Mungu za Agano Jipya. Kutoka mwanzo mpango wa Mungu ulikuwa ni Agano Jipya, lakini mwanadamu akajiingiza katika agano jingine au Torati. Maagano haya mawili hayawezi kufanya kazi kwa wakati mmoja, kwa sababu siku zote mpango wa Mungu haubadiliki. Ndio maana ilikuwa lazima Torati ifike mwisho ili Agano Jipya lifanye kazi. Kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 21 hadi 22. Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Ikiwa ashona, kile kipya kilichotiwa uliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia, ile divai mpya itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Yesu alikuwa anafundisha kuhusu Agano la Kale na Jipya. Huwezi kuchanganya sheria na neema ya Kristo. Ukifanya hivyo ni sawa na kuweka kiraka kipya juu ya vazi kuukuu au mvinyo mpya katika viriba vya zamani ambavyo vitapasuka na divai itamwagika. Alichomaanisha ni kwamba huwezi kumwamini Kristo na wakati huo huo unatekeleza Torati ya Musa. Huwezi kusema namwamini Kristo lakini natoa zaka kwa imani. Hakuna zaka ya imani kwa sababu Torati haikuja kwa imani. Waebrania sura ya 8 mstari wa 7. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Kama unafikiri Torati ilikuwa inafaa, kusingekuwa na haja ya kuwa na Agano Jipya tena. Kazi ya Torati ilikuwa ni kutafuta makosa ya watu na kuwahukumu adhabu, sheria ya dhambi na mauti. Waebrania sura ya 7 mstari wa 11 hadi 17. Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wote walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni?
Maana ukuhani ule ulibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambao hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani wa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Kama sheria ilikuwa timilifu, kwa nini sasa ukuhani wa Lawi ulifika mwisho? Kwa sababu ili utimize sheria ni lazima kuwe na ukuhani wa Lawi. Pasipo ukuhani wa Lawi hakuna sheria. Na ukuhani wa Lawi ulikoma. Sasa tunaye kuhani mkuu mwingine, Yesu Kristo. Waibrania sura 7 mstari wa 18 hadi wa 19. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake, kwa maana ile sheria haikukamilisha neno. Na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Watu wanafundisha watu kushika Torati. Sijui wanatumia kigezo gani kufanya hivyo. Mtu pekee anayesimama agano ni kuhani mkuu, na kuhani mkuu wa Torati muda wake uliisha. Yesu Kristo hana uhusiano na ukuhani wa Torati. Waibrania sura 8 mstari wa 13. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya ile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Mungu aliliita hili ni agano jipya, hivyo amelifanya agano la kwanza kuwa la zamani. Na chochote kilicho cha zamani na kisichokuwa na matumizi kiko tayari kutoweka. Hiyo ni tafasiri ya kutoka Biblia ya TKU, Waibrania sura 18 mstari wa 13. Mungu aliliita ili agano jipya, hivyo amelifanya agano la kwanza kuwa la zamani, na chochote kilicho cha zamani na kisichokuwa na matumizi kiko tayari kutoweka. Agano la Kale limechakaa na halina matumizi yoyote kwa sasa. Nguvu ya agano jipya ni katika msamaha wa dhambi ambao katika agano la kale haukuwezekana. Mathayo sura 26 mstari wa 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Imani katika Kristo inaondoa dhambi. Imani katika Kristo inakufanya kiumbe kipya. Imani katika Kristo inakufanya mwana wa Mungu. Nguvu ya Injili ni katika msamaha wa dhambi. Pasipo msamaha wa dhambi hakuna ondoleo la dhambi, na nguvu ya shetani ni katika dhambi. Luka sura 24 mstari wa 47. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Toba na msamaha wa dhambi haviombwi bali vinahubiriwa. Watu wanaamini na kusamehewa dhambi zao. Waibrania sura 8 mstari wa 10 hadi wa 12. Maana hii ndiyo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sintazikumbuka tena. Nguvu ya Injili ni katika msamaha wa dhambi wa milele ambao shetani hatakuwa na uwezo wa kumiliki tena. Yeye anayemwamini Kristo amefanyika mwana wa Mungu milele. Katika Agano la Kale kuna kumbukumbu ya dhambi. Sadaka za Agano la Kale hazikuweza kuondoa dhambi kabisa. Waibrania sura ya 10 mstari wa kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa sababu zile zile wanazozitoa kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Neno kivuli kwa lugha ya Kiyunani ni skia, skia. Neno kivuli kwa lugha ya Kiyunani ni skia, kwenye kifungu hapo juu. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Neno kivuli kwa lugha la Kiyunani ni skia, skia, lenye maana ya ishara, kiwakilishi cha kitu halisi, au unaweza ukasema symbolic au figurative expression of good things to come. Agano la Kale halikuwa halisi, lilikuwa ni lugha ya picha ambayo inatimia katika Kristo. Ni sawasawa na mtu kutumia mafuta ambayo yalikuwa ni kivuli cha Roho Mtakatifu. Kwa sasa uhitaji kivuli kwa sababu Roho Mtakatifu halisi yupo ndani yako. Unachukua maji kisha unayaombea kwa jina la Yesu aliye ndani yako tayari. Kwa nini usibaki tu na jina ambalo ndio uhalisia? Agano Jipya ni agano bora kwa sababu ni agano la milele. Sadaka ya dhambi iliyotolewa ni sadaka ya kudumu, haijirudii kila siku kama walivyokuwa kwa Agano la Kale. Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 hadi wa 14. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyo alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake waweke kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Katika Kristo tunao wokovu wa milele, tuna uzima wa milele. Hakuna mtu anayeweza kutoa kwa Kristo. Yohana sura ya 10 mstari wa 28 hadi 29. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Amina, naamini umebarikiwa sana. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Unaweza ukampigia simu Pastor Shadrack Lugala kwa namba ifuatayo: 0657728247, 0657728247. Kanisa la Grace and Truth International Church linapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Unaweza ukajiunga na huduma hii ya Ufunuo wa Imani kwa kutufuata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Ufunuo wa Imani. Facebook na Instagram utafollow page zetu, lakini YouTube utajiunga nasi kwa kusubscribe. Sambaza video hizi kwa watu wengine, lakini pia nikutakie siku njema, tukutane katika video zitakazofuata.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.